Manyanya hata hajaunga, mimi ndo nimetoka kumtoa.
Nilichokisikia ndicho au sijasikia vizuri?
Mama, mimi kwa kweli kuruhusu mwanaume wangu akae polisi siku nzima siwezi.
Ndoa ya Vai na Manyanya kiukweli bado kuna kazi kubwa sana. Labda leo tuweze kusikiliza kwa upande wako, una kipi cha kuweza kushauri ndoa hii? Yaani nini kifanyike kwa hali hii hadi hapa ilipofikia ndoa ili iweze kwenda sawa au mambo yaweze kwenda sawa? Maana kama ni kuvunjika imeshindikana, kugawana mali imeshindikana, nini kiweze kufanyika? Maana Manyanya na yeye anashindwa kabisa afanyeje. Je, ni kipi kwa upande wako unaweza kushauri hapo? Basi kitu cha kwanza ni kuombe ubonyeze neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Usiondoke, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizingatia maoni yako, hasa ukiweza kutuambia kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na hali inavyoendelea. Lakini kumbuka tayari imeshakwisha kuweka wazi rasmi kwamba tayari movie hii tamthilia ya Dunia tayari itakuwa inarushwa YouTube. Kwa hivyo malalamiko yote tayari yameshakuwa solved kwamba kila kitu kipo vizuri kabisa. Kwa hivyo maoni yako ni yapi hasa kukizingatia kwamba jinsi ambavyo hali ya ndoa ilivyo? Bonyeza neno subscribe alafu kisha dondosha maoni yako. Lakini wakati huo niweze kualika hasa tuweze kuzungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Ukijaribu kutazama kuna matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza ambayo yameibua hisia kali na kubwa zaidi. Hasa kwa upande wangu mimi naweza nikasema tukio zima la Mudi linaweza likawa ni moja kati ya tukio kubwa sana ambalo ukijaribu kulifikiria ama hakika unapata picha ya juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea kwamba kitakuwa ni kikubwa sana na kitu cha hatari ambacho kitakuwa hakibebeki, hakielezeki kutokana na hali halisi ilivyo, kutokana na ndoa ambayo Mudi Muzungu ameweza kuingia. Lakini tukio lingine ni la Cindy. Cindy kumeweza kuibuka hisia kali sana baada ya watu wawili kuja na kumwambia kwamba wanataka waweze kufanya kazi. Sasa wewe ndio unajiuliza kwamba je, hiyo kazi ni kazi gani? Ndakujuza hapa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini, halafu tutazungumza mengi zaidi nikikujuza yale yajayo. Tukianzia moja kwa moja hasa katika swala zima la Mudi Muzungu, kama tulivyoelekezwa hapo ni kwamba Mudi Muzungu ni kweli ameweza kuoa, lakini hana namna ya kusema kwamba akimbie kwa sababu hii ndoa ameitaka yeye mwenyewe na hana wa kumlaumu wala nini, kwa sababu amefumaniwa na bahati yake ameweza kupewa mke kabisa. Na hapa inaonyesha wazi kwamba wote walikuwa hawajakubaliana kuweza kuishi pamoja. Ukijaribu kutazama mwanzoni ambapo Mudi Muzungu alipokuwa akilazimishwa kuoa, alisema yeye hajamkubali, lakini pia leo huyu binti anasema kwamba na yeye hakukubali, alikuwa na wanaume wengine. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwa moja ya hisia kali sana ambazo zimeweza kuibuka ni kwamba wakati binti anazungumza ambaye anaitwa Zuu, wakati anazungumza na wapenzi wake wengine, ameweza kusikika vizuri kabisa na Mudi. Kwa hivyo Mudi hakuna cha ushahidi wala nini, kwa hivyo anaelewa kila kinachoendelea. Hiyo ndio hali halisi ambayo iliyopo. Je, Mudi atafanyeje? Katika kipindi cha kuweza kuambia kwamba nini kitakachotokea ni kwamba ndoa hii inakwenda kuwa moto sana, lakini mwisho wa siku wataweza kuachana. Yaani hapa Mudi kajikoroga, kajichanganya. Ama hakika maisha ya kibongo bongo kikweli na kiuhalisia, haya maisha yapo ya Uswahilini yapo na yanaendelea. Ukitazama ni kwamba Zuu yeye anasema hakuwa tayari kabisa kuweza kuolewa, ndio maana hakupenda kukubali, ila alilazimishwa na mama yake. Lakini hii ilikuwa ni tabia yake ya kulala na wanaume kila siku kila siku, kwenda huku na huku. Hata alipolala hapo inaonekana alikuwa ana project nyingine au sehemu nyingine ambapo alitakiwa aweze kuondoka, lakini kutokana na swala zima la ndoa akajitetea kwamba mama yake ameweza kumfanya asiondoke. Sasa tuachane na hilo. Kama nilivyokujuza ni kwamba kinachokwenda kutokea, hii ndoa inakwenda kuwa moja kati ya ndoa hatari sana ambao itakuwa ina wajuaji. Pia Mudi Muzungu hapa itabidi akili ziweze kumkaa sawa. Hapa akili zitamkaa sawa. Hii ni zaidi ya Cindy, yani huyu ni kivuruge. Mbaya zaidi wameshakwisha kufunga ndoa. Hapo inabidi vitu viwe vikubwa sana. Hapo inabidi wavumiliane kama alivyoambiwa kwamba wavumiliane waweze kuachana mdogo mdogo. Hapo kiukweli kazi ipo na ni kubwa sana. Ukiachana tukio hilo, tuje katika tukio lingine ambalo liweza kujitokeza, tukio la Mdeme. Mdeme hadaiwi tu na mtu mmoja, wamekuja wengine na wao wanamdai, lakini hawa Wanaonekana sio wakubwa sana. Hawa ni watu tu vitu vichache vichache, ni hela kidogo sana ambazo wao wanasema tu wanachukua tu vitu vya ndani tu basi wanasepa kutokana na deni lao. Lakini kama ulivyoona ni kwamba vyote humo ndani kama alivyovipiga picha wanavitaka. Sasa kitu cha kusikitisha sana ni kwamba alikuwa ameshakwisha kupona, ameshakwisha kukua sawa Aileen, lakini mwisho wa siku anatokea, lakini mwisho wa siku kama ulivyoona anasikia habari tena kwamba Mdeme bado anazidi kudaiwa. Hiki kitu ni hatari sana. Kwa sasa hivi kiukweli na kiuhalisia ni kwamba madeni yapo mengi sana. Watu wengi wanadaiwa, wengi wanadaiwa, na madeni ni changamoto kubwa sana kwa dunia na vizazi vya sasa hivi. Kwa sababu kwa sasa hivi, zamani ilikuwa ni deni unalikwepa, lakini kwa sasa hivi hakuna kitu kigumu kama madeni, kwa sababu unaandikisha mali zako. Kama ukishindwa wanakuja kuchukua mali zako. Kwa hivyo ndio kazi ngumu sana. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea mbele kwa mbele. Tukiachana tukio hilo ambalo kikweli na kiuhalisia ni kwamba anazidi kumuumiza sana Aileen, na hali inavyozidi kuelekea inaonekana hali ni mbaya sana, hali ni ngumu kutokana na jinsi ambavyo mazingira yaliyopo. Kikweli na kiuhalisia inaumiza sana jinsi ambavyo mwanamke huyu anawaza hizi mali zote zinaondoka. Hii ni moja kati ya issue ambayo ni changamoto sana, hasa katika swala zima la mahusiano, hasa ya mke na mume. Hii vitu visipowekwa sawa, basi kunakuwa na kazi kubwa sana kama hii. Aileen atapelekwa hospitali, atakaa sawa, lakini mwisho wa siku hali yake itazidi kukua mbaya. Moja kati ya tukio ambalo tunazidi kwenda nalo ni moja kati ya tukio ambalo huwa linafundisha sana, hasa tunasema depict maisha ya jinsi ya Uswahilini, wanawake ambao wanalelewa na wababa. Ni kweli anasema hana hisia yote na huyu baba, lakini inabidi aweze kufanya hivyo. Ama hakika wapo wanawake wengi sana ambao wapo wanapitia hali kama hii. Hata wanaoitazama video hii wapo ambao huenda wanapitia changamoto hii ya kutumia miili yao kuishi, kitu ambacho kiuhalisia ukijaribu kufikiria mwanamke mwenyewe alivyokuwa anazungumza hapendezwi na hicho kitu. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana. Tukio lingine ambalo lilikuwepo ni tukio la Cindy ambalo tuliweza kuliona ni kwamba hapa sasa tuendelee, nitakujuza ni kipi kilichotokea. Hapa ni kwamba ni kweli Madam Suji anashiriki katika mambo maovu, hafanyi mambo mazuri. Tunakumbuka kabisa kazi yake ya zamani ilikuwa ni ya kuweza kuwachukua vijana mbalimbali, kuwafanyisha biashara za ngono na nini. Sasa this time amekuja ni biashara tofauti kabisa ya kitofauti. Tofauti ambayo ama hakika itahuzunisha watu wengi sana, Cindy ambao amejikuta akiingia bila yeye kujua. Lakini kumbuka katika huu mtego kashaambiwa kwamba asimjulishe mtu mwingine na asifanye lolote bila kuwasiliana na hawa. Kiufupi na kiuhalisia ni kwamba tayari Madam Suji ameshamaliza kazi yake ya kuweza kumuuza Cindy na mambo yamekwisha. Je, ni biashara gani hiyo? Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha katika video itakayofuata nitakusogezea hapo niweze kukufahamisha ni kipi kilichojiri. Lakini pia kama unatamani movie hii iweze kurushwa mapema kabisa, basi hakikisha unatuambia hapo kwenye comment. Ila kitu cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kuhusiana na tukio la Manyanya ni kwamba akakasirika sana, lakini pia kutokana na kukasirika kwake, basi hii inakwenda kumfanya awe na maamuzi magumu na hasira sana, kwa sababu Vai kasema kashauriwa na mama yake, kwa hivyo Manyanya yupo tayari aweze kumfukuza mama yake. Hii ni miongoni mwa kitu ambacho kinakwenda kutokea muda si mrefu. Basi nikombe uhakikishe unabonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view, For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kumpeleka Manyanya polisi hii ni mbaya sana, kwa sababu Manyanya hii kesi anakwenda kuishinda, lakini pia hili swala linakwenda kuamsha mambo mengi na makubwa zaidi ambayo ni mabaya sana, ambapo kama endapo mwanzoni kabisa wangeweza kuachana vizuri kabisa, basi haya yote yasingeweza kutokea. Sasa na imani una hamu ya kuweza kufahamu, je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea juu ya hili swala la Manyanya? Ukweli na kuhalisia ni kwamba Manyanya hapa wamemchokoza sana, kwa sababu tunajua kabisa Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, lakini pia ukizingatia ni kwamba ameamua kufanya hivi tu ili mradi tu, lakini lengo lake lilikuwa ni tofauti kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuikubali sana tamthilia ya Dunia, onyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kupitia episode za hivi karibuni. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Sasa wakati tunaanza kupitia tamthilia hii ni kwamba tuanze mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona Kathy ameweza kuelekea kwa mganga. Kikweli ni kwamba mganga, kama unavyofahamu, yule mganga anacheza dili mbili, lakini kwa upande wa dili yupo kwa upande wa Kavumba, na hii yote ni kwa sababu Kavumba ndio mganga wake wa kwanza kabisa ambaye wamekuwa wakifanya biashara nyingi, kwa hivyo hawezi akamsaliti. Lakini inaonekana huyo mganga kuna kitu anakijua, na ndio maana amefanya haya yote makusudi kwa ajili ya lengo zima la kuweza kuhakikisha. Lakini sio kwamba dawa zake hazifanyi kazi, dawa zake zinafanya kazi. Hasa tuliweza kuona waliweza kupotea marafiki zake, waliuawa marafiki zake na Kavumba. Lakini pia kwa upande wa kule nyumbani kwa kina Mati tuliweza kuona kwamba wale walimpeleka kwa mganga, kwa hivyo yeye hana kosa kubwa sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu mganga dawa zake zipo vizuri, lakini kwa issue ya Kavumba ni kwamba kuna dili wanalolicheza ambalo lipo hapo. Ndio maana yote kwa yote Kathy ameona kama vile ni upumbavu. Sasa Kathy anakwenda kufanya nini? Hii nikupe challenge hapo chini, andika kwenye comment kwa upande wako. Je, unahisi Kathy afanyeje au afanyeje? Hebu mpe ushauri, na ushauri huo mwambie kwamba endapo kama unahitaji aweze kuachana kabisa na haya mambo ya roho mbaya na nini, atulie zake, atafute familia aweze kulea, aolewe aweze kulea, au je aweze kuolewa na Kavumba, kwa sababu Kavumba akasema atahakikisha anamuoa, atahakikisha anamuoa. Je, atafanya nini? Kwa sababu hii vita bado ni ndefu kweli kweli. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia tumeweza kutazama moja kati ya tukio kubwa sana ambalo watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kulitazama, lakini ikiwa ni muda mrefu sana tangu Mudi Muzungu aweze kuondoka. Ilikuwa ni muda mrefu sana tulikuwa hatujamuona Mudi Muzungu. Taarifa ni kwamba zilikuwa nishazitoa kwamba Mudi Muzungu amekuwa na harakati sana za kufunga ndoa, pia kuweza kuelekea kule Burundi kwa ajili ya kuona wazazi wani kule ukweni, lakini pia hayo yote ilisababisha asiweze kuonekana. Kuanzia episode ya 100 hadi sasa hivi 130 alikuwa hajaonekana, ndipo ameweza kuonekana. Lakini ujio wake umekuja kuleta mvuto mkubwa sana na hisia kali kutokana na tukio ambalo ameweza kulifanya. Mudi Muzungu bana katulia zake, anakula vitu na mchumba. Kumbe yule demu alikuwa hampendi, ila tu alikuwa anataka tu afanye naye mapenzi tu basi. Mwisho wa siku ndo hivyo imefika kimbembe sasa, mama yake na yule binti kaja anataka aweze kumuoa. Hapo ndipo kazi inapoanzia. Na imani kubwa unafurahia juu ya kile kilichotokea, lakini pia niambie hapo kwenye comment kwa upande wako. Je, Umelionaje hili swala la Mudi Mzungu? Au unahisi maisha yao yatakuwaje? Maisha yao yanayokwenda kutokea ni kwamba inakwenda kuwa kizungumkuti sana. Achana na ile ya Cindy, hii itakuwa ni balaa. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi mtakifurahia sana. Niwaambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, umeonaje swala hilo? Lakini kiachana na hiyo ni kwamba kwa issue nzima ya Manyanya aliweza wakati ule alipokuwa chumbani tumeweza kuona aliweza kufuatwa mle ndani. Kiukweli na kiuhalisia mama yake na Vai alikasirika sana, ndio maana aliamua kuifuata. Sasa tuje katika upande wa kitu kingine ni kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na hawajui nini kitakachotokea ni kwamba hawajui lengo la Madam Suji ni nini, kuweza kumpangisha nyumba, kumweka kwenye nini. Lakini kwa wale ambao wanatazama ni kwamba sisi tunafahamu kabisa Madam Suji amekuwa akitafuta vijana akiwaleta mjini, vijana kama kina Jordan. Sasa this time ameamua aweze kumtafuta Cindy, ndio mpango wake. Kwa hivyo hapo tutegemee kabisa suni wanaume wataanza kuja na atakuwa anampangia wanaume wanaokuja, kwa sababu yeye atakuwa anakula hela tu kwisha, anakula tu hela kwisha. Tunajua kabisa mambo ya VIP na nini, hakuna nini na nini. Kwa hivyo ni yale yale. Kwa hivyo anachokifanya hapa anawekeza kama mtaji ili kusudi akianza kufanya biashara zake za kuweza kuwaleta wanaume ili kusudi asiweze kukataa. Na wakati huo atakuwa alishauza nyumba ya kule kwake na nini, ameshapangishwa kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri. Kwa hivyo ataona kama vile bora aendelee tu hivi na hivi, kama ule kijana Tony ambaye alijikuta akipata ukimwi na kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hivyo hili ndio jambo ambalo lipo. Kwa upande wako una kipi cha kumshauri? Maana Madam Suji naye ni hatari balaa, anachokifanya ni noma kweli kweli. Lakini moja ya tukio baya kabisa ambalo limeweza kutokea ambalo linaashiria vitu vingi sana, hasa kwa upande wa Sibomana ambapo tumeweza kuona pale nyumbani, ni hatari sana maisha ya Uswahilini. Ukweli na kiuhalisia kwa swala lililotokea, ni noma pale, kwa sababu hapo vita inakwenda kutokea sasa. Hapa ndipo hawa mabinti Kipepeo na Mima wameweza kupata binti ambaye atakuwa ni hatari na balaa sana, ambaye atawachanganya sana. Hii bado hawajamgusia sasa mume wake yule ambaye tunajua kabisa kwamba Siboma na majina mengi, wameamua kutoroka waje kupanga hapa na huyo mwamba mwenyewe kutoka kule kwa Mdeme. Sasa ni kipi ambacho kitatokea? Kuna matukio mengi sana ambayo tunatarajia kuweza kuyaona, hasa tukiangalia ni kwamba kuna tukio la yule binti ambaye amekuwa akila hela za yule mwamba, lakini pia tuna tukio zima la Mdeme kujua ni kipi kinachoendelea, hasa kutokana na hali anayopitia Irene, jinsi gani ambavyo amekuwa akipitia changamoto. Lakini kuna matukio mengi kweli kweli. Sasa tukija katika upande wa issue ya Manyanya, issue ya Manyanya ni kwamba inakwenda kuisha vizuri sana. Manyanya atatoa maelezo yake na mwisho wa siku atakutwa hakuna shida yoyote, ni kwamba kutakuwa hamna changamoto. Ila sasa kinachokwenda kutengenezwa hapo ni kwamba mali zinaanza kugawanywa upya, ndio mpango unaokuja, kitu ambacho sasa kinakwenda kuleta picha mpya nyingine zaidi mbaya kubwa sana. Na imani kubwa unafurahia. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Kumpeleka Manyanya polisi hii ni mbaya sana, kwa sababu Manyanya hii kesi anakwenda kuishinda, lakini pia hili swala linakwenda kuamsha mambo mengi na makubwa zaidi ambayo ni mabaya sana, ambapo kama endapo mwanzoni kabisa wangeweza kuachana vizuri kabisa, basi haya yote yasingeweza kutokea. Sasa na imani una hamu ya kuweza kufahamu, je, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea juu ya hili swala la Manyanya? Ukweli na kuhalisia ni kwamba Manyanya hapa wamemchokoza sana, kwa sababu tunajua kabisa Manyanya ni mtaalamu wa masuala ya sheria, lakini pia ukizingatia ni kwamba ameamua kufanya hivi tu ili mradi tu, lakini lengo lake lilikuwa ni tofauti kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikubali tamthilia ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuikubali sana tamthilia ya Dunia, onyesha upendo wa kubonyeza neno subscribe. Wakati huo niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza kupitia episode za hivi karibuni. Bonyeza neno subscribe kisha nikualike moja kwa moja. Sasa wakati tunaanza kupitia tamthilia hii ni kwamba tuanze mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona Kathy ameweza kuelekea kwa mganga. Kikweli ni kwamba mganga, kama unavyofahamu, yule mganga anacheza dili mbili, lakini kwa Kwa upande wa dili yupo kwa upande wa Kavumba, na hii yote ni kwa sababu Kavumba ndio mganga wake wa kwanza kabisa ambaye wamekuwa wakifanya biashara nyingi, kwa hivyo hawezi akamsaliti. Lakini inaonekana huyu mganga kuna kitu anakijua, na ndio maana amefanya haya yote makusudi kwa ajili ya lengo zima la kuweza kuhakikisha. Lakini sio kwamba dawa zake hazifanyi kazi, dawa zake zinafanya kazi. Hasa tuliweza kuona aliweza kupotea marafiki zake, waliuawa marafiki zake na Kavumba. Lakini pia kwa upande wa kule nyumbani kwa kina Mati tuliweza kuona kwamba wale walimpeleka kwa mganga, kwa hivyo yeye hana kosa kubwa sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu mganga dawa zake zipo vizuri, lakini kwa issue ya Kavumba ni kwamba kuna dili wanalolicheza ambalo lipo hapo, ndio maana.